Wakenya tunahitaji tukuje katika hali ya maombi. Jambo lingine nataka niongee, kwa sababu kuna mambo inaongewa ya kwamba Pentecost churches wote ni wakora, ni waizi. Nataka niseme hivi ya kwamba kila dini iko na mtu mbaya. Nimeona watu wengi, wengine wameshika vijana, wengine wamefanya mabaya, lakini hayo mambo haijaongewa. Lakini mtu mmoja akiongea Pentecost, Pentecost yote inasemekana imefanya makosa. Ni wakati wa kusema ya kwamba sisi wote si wabaya, na kila mtu kama ni mtu mbaya, ongea juu ya mtu mmoja, usiongee juu ya watu. Kuna mainjilisti, kuna wainjilisti, kuna pastors, kuna walimu, kuna wachungaji na kuna manabii. Na si kusema ya kwamba hao wote ni wabaya, lakini ningesema ya kwamba kama mtu ni mbaya, mtu aongee individual kwa huyo mtu mbaya, lakini tusiingilie nchi yetu tukisema ya kwamba Pentecost wote ni wabaya. Na tena kitu kingine nataka tuseme ya kwamba watu waache kupigana kazi ya Mungu na tuache kupiga wachungaji wa Mungu. Ni kwa sababu ukielekesha kidole kwa wachungaji, pengine Mungu anaweza kuleta ghadhabu kwako na itakuwa jambo baya. Kwa hivyo wacheni tusimame na Kenya, tuombee Kenya yetu na tuache kuongea mabaya kuhusu wachungaji. Na nataka kusema hata serikali yetu inajua kuna wale wabaya na kuna wazuri, hata wacha Pentecost, hata wengine kuna unasikia wengine wamepiga watu makofi, wengine wamefanya hii, lakini sijasikia ikiongewa. Lakini mtu mmoja tu Pentecost akiongea, watu wote wanaingilia kanisa na ni makosa. Tuongee vyema na tuongee kuhusu kila mmoja akikosea, lakini si kuongea juu ya watu wote ambaye wamekosea na hatujakosea sisi wote. Na tena serikali iko hapo, kama mtu mmoja, mimi Pastor Mwai nikifanya makosa ni serikali idiru na mimi nikiwa Pastor Mwai, yule mwingine akifanya makosa serikali idiru naye akiwa mwenye makosa. Lakini tusiongee juu ya wachungaji wote, juu ya manabii wote, juu ya wachungaji wote, kwa sababu tukifanya hayo ni kama tumepanga kumaliza mwili wa Kristo. Na hata nikwambie, Paulo alisema hata akifungua mdomo injili haiwezi ikasimama, hii injili itaendelea. Na hata Yesu mwenyewe, Biblia inasema Yesu aliita wanafunzi 12 wote, kila mtu alikuwa na kipawa yake, na ni wawili tu walijulikana, Paulo na Yohana ndio walijulikana. Wengine akina Judas walikuwa pale, akina Thomas walikuwa pale, watu hawakuamini, na wote walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, na wengine hawakujulikana, wengine walijulikana. Kwa hivyo nataka kusema nini? Wote waliitwa na Yesu 12, na si wote ambao walifanya kile Yesu alikuwa anataka afanye. Kwa hivyo hata sisi tumeitwa, kuna wengine wameitwa na wengine wamebadilika. Ni kwa sababu hata Saulo aliitwa na Mungu na Samueli akamwagia mafuta, lakini baada ya muda akabadilika na akawa si yule Saulo ambaye Mungu alikuwa amemuita. Alikuja akabadilika, kaza kufanya kupiga kazi ya Mungu. Kwa hivyo tuache kupiga kazi ya Mungu, kazi ya Mungu itasimama. Na tena nataka kusema nikimalizia ya kwamba kila mtu ameitiwa kazi yake. Wachungaji wameitiwa kazi yake, wainjilisti wameitiwa kazi yao, walimu wameitiwa kazi yao, wanasiasa wameitiwa kazi yao. Kila mtu afanye ofisi yake. Tukifika mbinguni kila mtu ataulizwa kazi yake. Wacha kuingilia kazi ya wenyewe. Parliament waombee wafanye kazi yao, kanisa nao wafanye kazi yao. Na nataka niseme wakati wa siasa ukifika, nyinyi wote mnakuja kanisani tunaombea, lakini siasa ikiisha mnaanza kupiga kazi ya Mungu. Tujue ya kwamba tumekuwa baraka kwa watu wengi, tumekuwa baraka kwa nchi ya Kenya, tumekuwa baraka kwa viongozi wengi na nchi ya Kenya. Watu wengi wamepona, watu wengi wamebarikiwa, watu wengi wamefanikiwa kupitia kanisa. Lakini tusione makosa tu ya mtu mmoja na tuanze kuigiza kwa kazi ya Mungu. Tukifanya hayo tutakuwa tumepiga kazi ya Mungu, na wakati mwingine tutakuja kujiangamiza wenyewe. Na tukisimama mzuri, Mungu atakutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo.